Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa habari tunazokupa. Naam, kama unavyojua tetesi za usajili zimezidi kushika kasi na wanasema au ngurumapo Simba mcheza nani, mcheza nani? Yanayokuambia Simba ndiye mnyama mkali wa mwituni ambaye kiukweli hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kumtishia Simba, iwe majini, iwe ardhini, iwe polini, iwe wapi. Na hilo limejithibitisha baada ya kuonekana katika soka letu la Tanzania baada ya mnyama Simba Sports Club ya Dar es Salaam, yani wekundu wa Msimbazi hao wakiwa chini ya mwenyekiti wao Swedi Nkwabi na mdhamini wao mwenye pesa za kucheba Mo Dewji, ni kwamba baada ya kukaa kimya kwa usajili hasa wachezaji wa kimataifa na kuonekana kabisa kwamba wamezalaulika na hasa na wapinzani wao wa jadi da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, ni kwamba kwa sasa Simba imeamua kuvunja jeuri yake, yani kuonesha jeuri yake, na hii jeuri imekuja baada ya kuonesha kabisa kwamba Simba kwa sasa imejikita kimataifa zaidi, yani Simba imekuwa ni ya kimataifa zaidi ya mataifa, yani imekuwa ni ya international, na hili limekuja baada ya kusainisha wachezaji wengi hasa kama wale wa Kibrazili, mchezaji wa Sudani, yani wote ni wa level zingine, kwani mchezaji wa Sudani wanasema ndiye mchezaji ambaye amekuwa kiungo aliyesajiliwa kutoka ligi kuu ya Sudani, ni kiungo ambaye amekuwa kiungo bora misimu takriban miwili mfululizo, na mchezaji wa Brazil aliyesajiliwa kutoka naye wanasema ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wakali na ambao kiukweli hawajaonekana tu katika soka la Tanzania. Hivyo Simba wapenzi wa Simba wajiandae kwa mema na mazuri zaidi. Naam, ukiachana na hayo yote, hayo ni 9, 10, Simba imeamua kuvunja kibubu na wanasema kila baada ya saa 7 kila siku Simba inadondosha mchezaji, na kwa sasa tutarajie kusikia neema ambayo kiukweli neema iliyotoka AFCON. Yani wanasema Simba ilichelewa kuchukua wachezaji wake kuwatangaza, kwani tayari imeshawasainisha, lakini ilichelewa kuwatangaza ili kuweza kuleta msisimko na kuacha wenzao wanajangwani watangulie na baskeli ya barafu. Naam, Simba kwa sasa inasema imeshafanya mazungumzo rasmi na imeshatema kiticho cha takribani bilioni 1.2 kwa mchezaji anaitwa Khama Billiat. Naam, Khama Billiat wengi tunamfahamu. Nadhani Simba ilikuwa inasubiri ione aoneshe kwanza uwezo wake katika michuano ya AFCON ndipo imtangaze, lakini mazungumzo na malipo yalishafanyika hapo kabla. Naam, Khama Billiat huyu ni mchezaji, ni kiungo mshambuliaji kutoka timu ya taifa ya Zimbabwe. Naam, ni mchezaji ambaye ndiye mchezaji msumbufu na mchezaji mwenye kiwango bora katika michuano inayoendelea ya AFCON 2019. Naam, mechi ya kwanza kati ya Misri versus Zimbabwe, yeye ndiye alikuwa man of the match na ndiye mchezaji ambaye alichezewa faulo nyingi kuliko mchezaji yoyote yule katika mechi hiyo, na ni mchezaji anayecheza katika Kaizer Chiefs. Simba wao walichofanya ni kumalizana na Kaizer Chiefs mapema, na hadi sasa ni kwamba anachosubiriwa ni michuano ya AFCON iishe, Khama Billiat atimbe katika mitaa ya Msimbazi aje kusisimsha pia ligi kuu ya Tanzania bara. Kama umfahamu huyo mchezaji, hebu angalia michuano inayoendelea ya AFCON 2019 ambayo timu yake ya taifa ya Zimbabwe inaendelea kufanya vyema japo ilifungwa goli 1-0 dhidi ya wenyeji Misri, lakini pia ilifanya makubwa katika ligi hiyo. Usisahau kusubscribe Khama Billiat Msimbazi, tuko pamoja na wewe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.